Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje mara tena kukutana nawe mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu. Basi na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Kabla uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa naye Bigras Pascal. Karibu, huhali gani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tu salama salimini kabisa.
Karibu kwenye habari muhimu.
Asante. Leo katika habari muhimu ni kwamba kisha Jean-Jacques Purusi kuteuliwa kuwa gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini naye Jean-Jacques Elakano kuwa makamu wake, hatimaye raia wa jiji la Baraka wametoa mtazamo wao kwa ajili ya Jean-Jacques Elakano kuwania kiti cha ugavana makamu wa jimbo hili la Kivu ya Kusini. Kule Ake, mtu mwingine aliyeitwa kwa jina la Kanuzira, baba wa familia, ameuawa kwa kupigwa risasi nao majambazi ambao bado kujulikana jioni ya siku ya posho ya tariki 4 mwezi wa 5 mwaka huu tunao ndani ya kijiji cha Ake, sio mbali sana na Swima, ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Na mwishowe ni kule Burundi ambako serikali nchini Burundi inakwenda kupiga marufuku matumizi ya simu za mkononi ofisini. Hivyo ni baada ya kuwepo kwa baadhi ya wafanyakazi ambao hawajitumi na kusababisha nchi ya Burundi kurudi nyuma. Mwenzangu Safari Alimasi, na sina la ziada kwenye habari muhimu siku ya leo.
Asante sana Bigras Pascal kwa usomaji wako habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka. Baadhi ya raia wa kata la Matata mjini Baraka wameendesha kazi za ujenzi wa mfereji kwa pamoja eneo la uwanja wa ndege wa zamani. Hivyo ni baada ya michango yao walioichangiza ili kujenga eneo hilo ambalo ni hatari hasa wakati huu wa mvua zinazonyesha mara kwa mara. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Abdallah Mauridi, kapito wa kata la Matata, amesema kuwa ni kupitia michango ya raia wa kata hilo ndipo wamekamilisha ujenzi huo, huku akiomba raia wa eneo lake kuwa na moyo wa kujitolea kama alivyoeleza kwenye mic ya Radio Kivu.
Ndiyo, tuko hapa kwa sababu ya ujenzi wa mfereji juu wakati ya mvua maji iko na tatanisha mazingira ngambo ya Matata, na ndio maana raia ya Matata iliikala pamoja ifanye ujenzi wa mfereji kwa sababu ya kutokuharibisha mazingira. Hakuna mtu ambaye mwenyewe alijitokeza, ila tu raia tu yo peke ilikala chini, kila mtu akatoa kidogo kidogo kwa kuuza majiwe na sima purke bajenge mfereji. Haikukuwa shurti, ule anajisikia kutoa anatoa. Tulianza turu ya kwanza tukaishia katikati, ile uwezo walifanya mbele kaishia katikati, baadaye tena wakaanza turu ya pili kwa kumalizia sasa hii ujenzi wa mara pili. Kwa jinsi walifanya mchango, niko na uhakika kusema kama watamaliza, kwa sababu wamejitolea kwa roho moja. Watupongeze kwa kazi yenye tuko tunafanya, juu raia labda siku moja inaweza shindwa, ule mwenye anaweza kuiko na roho ya kutolea kwa kusaidia raia ya Matata inaweza jitolea. Ujumbe ni kuambia wale wote wenye hawakutosha, naweza pendelea watoshe ili tuendeleze kazi yetu ya Matata, juu kesho ule mwenye alitoa atakuwa haana, ule mwenyewe wa kutoa usaidie sasa mwenzako kwa kesho.
Daima katika muji wa Baraka, kisha Jean-Jacques Purusi kuteuliwa kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kusini na Jean-Jacques Elakano kuteuliwa kuwa makamu wake, hatimaye raia wa jiji la Baraka wametoa mtazamo wao kwa ajili ya Jean-Jacques Elakano kuwania kiti cha ugavana makamu wa jimbo hili la Kivu Kusini. Katika mazungumzo nao, raia wa jiji la Baraka wametaja kufurahishwa na ushujaa aliyoufanya Jean-Jacques Elakano, kwani tarafa la Fizi litatetelewa kwa ngazi zote, huku wengine wakionyesha kuwa raia walimpa 100% kwa kutetea tarafa ya Fizi kwenye ubunge wa taifa na sio kwenye ngazi za ugavana kama walivyoeleza.
Watu wanakuwaka wanaelewa makosa. Unajua siasa ni mwili wa kukata ngambo mbili. Sasa inaweza wezekana msiku zitakuwa hapa mbele, inaweza wezekana siku moja Jean Jacques tena anaweza kuwa gouverneur. Tunashukuru kwa kila jambo, hatuyaviona mbaya kabisa. Mkibembe anakuwaka na kauli moja yenyewe anasema akaseme mlango, eh? Ule Jean Jacques ni mlango, anajua vya ndani na vya nje. Sisi hatuyajua kitu, sisi tukingali tu macho yetu inaangara, lakini haione, lakini ya Jean Jacques iko inaona kila fasi. Kwa hiyo tumwache kwanza, baende tu kwanza vile. Tunyiko anasema sema makauli, huyo anasema hivi, anasema hivi.
Elakano
Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano alikosea kidogo, kwa sababu yeye tulikuwa tumempa kura a 100% atumike na au anabewa malalamiko yetu watoto wa Fizi kubwa, lakini aliona vice gouverneur ndio ya maana sana. Sasa pale ndio tulimlaumu, hawezi kusaidia. Sasa yeye ana titulaire, haiko titulaire, ni adjoint vice gouverneur, yeye atakuwa na atasinyi nini? Lakini benye angekuwa nasema huko kuhusu nani malalamiko yetu sisi batoto ya Fizi bingesikilika kule na.
anastahili ile fasi, sababu yeye kwanza ni défenseur wa droit de l'homme. Jean-Jacques hawezi kosa pouvoir mwenye anaweza kupata. Mais licha ya hivi vitu vyote, Jean-Jacques iko mtu mwenye anajali raia. Kwa hiyo kupata hata ile fasi ya vice gouverneur ni kidogo kwake, angepashwa kuwa gouverneur ndio mzuri. Sawa, hiyo iko maaspects yenye inaweza kuwa mpolitiki, famille politique yake, kama inaona kwamba ni mzuri zaidi yeye kuwa vice gouverneur, inaweza mpelekea yeye kukaa vice gouverneur, lakini penye tulimvote, si tulimvote pour que awe député apate kutusemea, lakini pamoja na hiyo nafasi ambayo amepata nayo pia anaweza akatusemea kwa jimbo yetu. Message ni kuambia watu kama tuwe na espoir que kama Jean-Jacques amekuwa vice gouverneur anaweza kufanya vingine vizuri kama vile venye angekuwa tu député national.
Tukiachana na habari za mji wa Baraka, tujielekeze huko katika sekta Tanganyika ake. Mtu mwingine aliyeitwa kwa jina la Kanuzira, baba wa familia, ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi ambao bado kujulikana jioni ya siku ya posho ya tariki 4 Mei 2024 ndani ya kijiji cha Ake, sio mbali na Swima, ndani ya sekta Tanganyika tarafani Fizi. Kwake Bwana Prince Wilonja, mkuu kiongozi wa shirika la raia katika usultani wa Bakechi Paswima, ameanza kwanza kukemea kwa hali ya juu mauaji hayo ya kuviziwa kwa mfululizo kama alivyotoa picha lizi kwenye maiki ya Radio Kivu.
Hii jioni ya saa 3 za usiku za siku hii ya posho tariki 4 mwezi tunao wa 5 2024, kumepatikana tena mauaji ya mpastori anayejulikana kwa jina la Kanuzire. Ameuliwa hapa na watu wasiojulikana pa Ake, localité ya Bakechi. Hii Ake ni village yenye iko a 1 kilomètre, kilomita 1 na Swima. Kwa hiyo kiini cha mauaji bado hakijajulikana. Tunaomba tu wakuu viongozi wa serikali kujihusisha vilivyo ili kudhibiti hali hii. Hasa tunaomba wakuu wa FARDC kututumia wanajeshi katika eneo hili, kwa sababu ni eneo hili linakuwa kama vile ni eneo la vita au la mapambano ambao raia labda wote wana mashaka ya kuuliwa kwa muda wote, kwa sababu hakuna tena usalama wa raia katika eneo hili. Tunawaombeni sana kabisa wakuu viongozi wa FARDC watutumie wanajeshi hapa ambao watalinda watu na mali zao wote. Isipokuwa hivyo tu, kama hiyo haitafanyika, basi raia wataondoka, wataacha kijiji na kuwa wahamiaji katika vijiji vingine.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka.
Asante sana kabisa mwenzangu Safari Ali Masidilwe. Leo katika habari za michezo ni kwamba ni rasmi sasa timu 8 zote za tarafa la Fizi ambazo zitaweza kushiriki michuano ya ligi ya jimbo huko Bukavu tayari zote zinapatikana sasa pa Bukavu, ambako msafara wa mwisho umewasili mchana wa siku ya Jumapili hii ya tariki 5 Mei 2024. Ndivyo amehakikisha mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli. Vile vile mwenyekiti huyo ametaja kushukuru baadhi ya wabunge wa tarafa la Fizi ambao walijitoa kusaidia timu za tarafa hili la Fizi huko Bukavu kama alivyoeleza.
Ujumbe ni kusema ya kuwa nashukuru viongozi wa maklabu zote munane ambao walijiandaa vema ili wafikishe watoto kule, na usi wale wabunge ambao wanasapoti watoto tawashukuru kwa sababu ekipi ni yetu na wabunge ni wetu. Ile kazi vraiment nashukuru sana bwana journaliste, sababu mimi nishakawahi kuwa president wa club la kuzibia Bukavu mara kwa mara, najua magumu ambayo inakuwaka na ile vraiment kwa kazi ambayo wamefanya, wametenda kazi nzuri sana kwa kufikisha maekipe yote ipande Bukavu, na ile maekipe ambayo ilikuwa tegemea kwamba kuna wenyewe watashindwa ili wanapata nafasi wakate tamaa kabisa, ili maekipe zingine
Sababu timu zote 8 zimewasili, hakuna ingine timu ambayo iko katika tarafa la Fizi, zote ziko katika mji wa Bukavu.
zote katika mji wa Bukavu kabisa. Na ukia sasa ni wao kutenda sasa vema, wawakilishi teritwari ya Fizi mzuri, kwa sababu wanabeba bendera ya Fizi. Ni ile wana journalist.
Kisha kuachana na sauti hiyo ya mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi, tuwakumbushe kuwa michuano ya ligi ya jimbo itakuwa ni ya kuendelea siku ya kwanza ya tariki 6 Mei 2024 ambako mechi tatu zitaweza kupigwa. Majira saa 6 kamili FC Maendeleo watapambana vikali dhidi ya AS Mwangaza, huku majira saa 8 kamili mchana FC Tour du Congo ya hapo Sebele watapepetana vikali dhidi ya DC Urafiki hapa nyumbani Baraka, na majira saa 10 kamili za jioni TP Mobale watakata mzizi wa fitina dhidi ya FC Nundu Sport kutoka huko Nundu, sekta Tanganyika, tarafani Fizi. Na kwingineko ni kwamba huko katika bara la Ulaya ni kwamba kisha klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Cadiz siku ya Jumamosi kwenye michuano ya ligi kuu hapo nchini Uhispania, hatimaye timu hiyo imetawazwa ubingwa wa mara ya 36 ya michuano hiyo maarufu Liga Santander. Real Madrid wamechukua ubingwa huo wakiwa na pointi 87 huku wakifuatiwa na klabu ya Girona wakiwa na pointi 74 huku kukiwa kumesalia mechi tatu pekee ili msimu uweze kutamatika. Naweka nukta katika habari za michezo, mwanangu Safari Alimasi.
Asante sana Omar Makelele Ozil kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwa elimu ulimwengu wa soka, hasa timu za Baraka zipatikanao katika mji wa Bukavu. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizi One Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kimataifa, tukijielekeza huko katika nchi jirani ya Burundi. Serikali nchini Burundi inakwenda kupiga marufuku ya matumizi ya simu za mkononi ofisini. Hivyo ni baada ya kuwepo kwa baadhi ya wafanyakazi ambao hawajitumi na kusababisha nchi hiyo ya Burundi kurudi nyuma. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi, anatujia na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani Mheshimiwa Reverend Kuyo, amesema pia wafanyakazi serikalini wanapaswa kuwa na sare zinazowatambulisha wao kama wafanyakazi, na akisema kuwa inakwenda kwa agizo kwa kila sekta.
Umwambaro ku bakora hamwe ugiye kuba itegeko, umwambaro uniforme bigiye kuba itegeko, kuko abantu barirekuye.
Sare zinakwenda kuwa sheria kwa wafanyakazi wote, kwa sababu watu wamejiachia, na ukitembea huwezi kujua kama huyu ni mfanyakazi wa sekta fulani au la.
Uragenda ugatembera ugasanga abantu bose ntumenya umukozi ntiyakora. Ibyo navyo byarafashe. Itelefone ngendanwa ku mukozi wa leta, umwe yavuga ati bafata ingingo batagisha inama, aha nta nama izoba.
Na simu za mkononi kwa wafanyakazi ofisini zinakwenda kupigwa marufuku, na hili halina mjadala hakushauriana na mtu yoyote.
Rigiye kuba itegeko rero, bariko bararaba ngene rija mu ngiro.
Kwa mfano, mtu ana mkataba wa kufanya kazi masaa 8 kwa siku, lakini anashinda kwenye simu mpaka anaondoka nyumbani bila kufanya kazi.
Twasanze umuganga, umuvuzi ashobora kuba ari kumwe n'umurwayi, agafata telefone akavuga iminota 15, umurwayi ariko arasambagurika.
Simu za ofisini zipo na watatumia hizo. Fikiria kwa mfano, mtu hospitalini anaumwa, yupo mahututi, lakini unakuta daktari yuko na simu mpaka dakika 15.
Ntibishoboka. Kandi si ngaha gusa, n'ibihugu vya Buraya. Jewe naragiye Buraya, nasanze ata muntu n'umwe yinjiranye telefone yiwe ku kazi.
Haiwezekani. Tulikuwa tumezubaa na kujiachia.
Twe twari twarirekuye, dusanga ubu nta kazi ka leta gakorwa, abantu bose barahagaritse akazi.
Kwa upande mwingine, amewataka watu kujikinga na ugonjwa wa ukimwi baada ya kuonekana viwango vya watu ambao wana ugonjwa wa ukimwi kuongezeka nchini Burundi.
Ikiza ruhonyanganda sida kiracariho, hariho abantu birekuye.
Ugonjwa wa ukimwi bado upo.
Mbere twagiye mu bushikiranganji na nyakubahwa Buramatari gusaba ibiharuro vy'ingene ico kiza cifashe mu ntara ya Makamba.
Siku zilizopita nilikwenda kuangalia Wizara ya Afya mpaka nikataka kukimbia. Katika ripoti, wengi wao walikuwa ni kuanzia umri wa miaka 24 kupanda juu.
Tugira Imana imyaka yabo ntishikirwa, kubera twasanze bava ku myaka 23, 4 kuduga.
Hakuna watoto waliokuwemo ambao wameathirika zaidi, na ndio maana mafunzo yanahitajika kwa watoto ili kujikinga na ugonjwa huo.
Ubu rero tuba turazibira abo bana, tubapanga neza kugira ngo tuzibire ico kiza ntikibajemwo.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel kwa ripoti yako hiyo, ambako Burundi wanaenda kukataza kutumiaji wa simu kwa wale ambao wanatumika katika maofisi. Hivi sasa ni habari za mikoa tofauti tofauti, tukianzia na hapa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Mwenyekiti wa baraza la Lubunga la Baochu mjini Bukavu, muundo ambao umesimamia harakati za uchaguzi wa magavana pamoja na maseneta, Bwana Manguba Ombwa Boaz amesema kuwa tarafa Fizi kukosa seneta ni ukosefu wa upendo wale waliokuwa na madaraka kuchagua. Antoine Malash ametuandalia ripoti ifuatayo hapa studioni.
Mwangaza huo ameutoa katika mazungumzo yake na redio ya kijamii Kivu akiwa mjini Bukavu. Amangoba Ombwa Boaz ameonyesha kuwa sio kwamba Fizi ilikuwa na kosa wabunge wa kuchagua seneta atakayewakilisha tarafa ya Fizi. Huyu ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya taratibu za uchaguzi zinavyokuwa.
Uchaguzi wa waliwali wa jimbo na makamu wake na wa seneta inafanywa kwa ngazi ya pili. Ngazi ya pili ina maana kwamba sio wa raia wote ndio wanachagua, ni wale waliochaguliwa na raia kama vile warepresenta wao au mabunge ndio wanachagua gavana, guvernere wao na makamu wake au vice na waseneta. Katika uchaguzi wa waseneta kila province tuseme yetu ya Sud Kivu inapaswa kuwa na waseneta wane ambao wataenda Kinshasa na wale wataenda kufanya ile sena ya Kinshasa, na gavana anachaguliwa na ile assemblée provinciale, na au makandideti wanaweza kutoka au katika vyama au wanaweza kuwa watu huru, na hiyo ndio iliyokuwa kwa ngambo ya wagavana. Tumefurahi hivyo na wamepita kama vile gavana Purusi AFDC na Jean-Jacques Elakano Kolestie wake au vice gouverneur wake, na wamechaguliwa wamepita. Tumefurahishwa na jambo hilo.
Na kuhusu swala la uchaguzi wa maseneta, Amango ametoa picha halisi ya namna harakati za makubaliano yalivyokuwa kati ya Lubunga Lwaba Ochu, wagombea maseneta pamoja na wabunge wa mkoa wachaguliwa wa Fizi yalivyokuwa.
Neno la pili ni kwamba walipashwa kupata waseneta wane, na katika waseneta wane Wabondo waliona kwamba tuwe na waseneta na sisi au tupate nafasi moja ya seneta, kwa sababu sisi tunataka tuwe na sisi pia katika hali ya uongozi. Wabembe walipata watu watatu ambao walitaka kugombea useneta. Kulikuwa ndugu Professeur Cosma Wilungula ambao sisi sote tunamjua, kulikuwa ndugu yetu Mbuto Bisengeta, na kulikuwa kijana mwingine ambaye alitoka huko ngambo za Kinshasa, ngambo za Goma. Lakini Wabomondo walikaa pamoja ndani ya hiyo Lubunga, wameonana na wadepite wetu provinciaux ambao watachagua, na walikubaliana kwamba wawe na mtu mmoja, kwa hiyo kandideti moja ya waseneta. Wabondo walikaa pamoja na wale wa kandideti na wadepite wetu provinciaux wote sita, wale tano wa Fizi na umoja wa Uvira, na wakaona kwamba watachagua mtu mmoja, na huyo mtu alikuwa ni Professeur Dr. Cosma Wilungula. Na Wabembe wa Bukavu kupitia hiyo Lubunga lwa Ochu ambayo inaongozwa na wazee wa Fizi walipresente officiellement kandideti wa Wabembe, walimpresente kwa wadepite na wadepite walimkubali kama watamchagua, na ikajulikana na wakaonyeshwa na wakakubali na tukakubaliana kwamba inafaa na si tuwe na seneta, na tulibakia hivyo katika hiyo hali ya kukutanana na hali ya furaha na hali ya kusema kwamba tutakuwa na seneta na sisi.
Mwishowe, lida huyo wa Ubembe ameongeza kuwa hali ya wabunge wa mkoa wachaguliwa wa Fizi kutokuheshimu makubaliano kumevunja moyo wao kama malida wa Ubembe walivyosimamia harakati hizo, kama alivyorejea mara tena Bwana Amango Boaz Baombwa.
Na ilifika siku ya mwisho ya uchaguzi, vitu vimeharibika na matokeo imekuwa mengine. Kitu hicho kimetuvunja moyo, kitu hicho si kitu kizuri, sababu kama tunataka sisi Wabondo tusiwe mikia, kama tunataka sisi Wabondo kuingia katika siasa, kama tunataka sisi Wabondo na sisi tuhesabiliwe kama tuko watu ndani ya hii nchi, ndani ya hii province, inafaa tuwe na umoja, inafaa tuwe na umoja na inafaa tusemezane kweli. Kama tunasema ndio tuseme ndio, kama tunasema hapana tuseme hapana. Sio kwamba tunaweza kukubaliana hivi kisha usiku vitu vigeuke na kesho vionekane vingine. Hapana, tutakuwa kama vile tuko tunafanya siasa ya utoto na siasa isiyokuwa ya maendeleo na siasa ambayo haiku ya kupenda kwetu. Angalia jimbo la Kivu hivi linaongozwa tu na watu wa moja, inaongozwa tu na kabila moja, governor, assemblée provinciale, bunge la jimbo na waseneta wote. Kwa hiyo sisi wote hivi tunabaki mikia, sisi wote hivi tunabaki watu wasiokuwa na maana, sisi wote hivi tunabaki watu ambao hatuna sauti, sisi wote hivi tunakuwa watu ambao tunakanyagwa tu, watu wanapita juu yetu kama vile wanaopita juu ya majani, na hatuna la kusema, na tunaonekana katika province kama vile watu ambao hawana akili. Kama tungekuwa na sauti hata nne tu, angalau nne, tungepata na sisi kiti kimoja ndani ya useneta, na tulikuwa na watu sita. Kama tungekuwa na upendo zaidi sana, upendo wa kwetu Fizi, tungekuwa na mtetezi na sisi katika bunge la seneta huko Kinshasa. Na sasa kitu hicho ambacho kimepitika ndiyo ni kitu kibaya, ndiyo kinaonyesha kwamba tutaendelea kubakia nyuma. Na hivi tulikuwa tunachekwa hapa, watu wanasema no, angalia wa watu hivyo ndio wanakuaga tu, ni watu ambao hawakuage na umoja, ni watu ambao hawawezi kuwa na maendeleo, ni watu ambao tunapaswa kutumikisha tu kama vile mikia yetu kwa kuwabeba beba kwenye tunataka.
Tukumbushe kuwa baadhi ya wanabunge wa mkoa wamekanusha tuhuma za wao kuwa chanzo cha Fizi kukosa mwanaseneta.
Asante sana Antoine Malashi. Hivi sasa tujielekeze huko Butembo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Chama cha Ensemble pour la République tawi la Butembo kimesema kutokuridhishwa na namna uchaguzi ulivyoendeshwa wa kuchagua maseneta, magavana pamoja na viongozi wa vyumba vya wabunge, kwani rushwa ilitawala. Ndivyo amesema Kayesu Baba, kiongozi wa chama hicho pa Butembo. Mwenzetu wa Butembo Zangos Mviswa Kapuni ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwake Akayesu Baba ni kwamba uchaguzi uliofanyika ulikuwa wa rushwa na pia wizi. Ni kwa yeye na kufunua kwamba nishati katiba ya uchaguzi ibadilishwe, kwa kuwa yashangaza kuona kwamba mtu mmoja achaguliwa katika vyeo vitatu kama vile BFF kutoka jimbo la Lualaba ambaye alichaguliwa kuwa mwanabunge wa taifa, seneta na gavana.
Comment expliquer qu'à un certain moment, même les honorables députés provinciaux avec les honneurs que nous devons, puissent élire les gens qui, à la fois, sont déjà députés nationaux et ensuite pas encore sénateurs, on ajoute encore même les gouverneurs.
Hakieleweki, hakieleweki kabisa. Hata wanabunge katika majimbo wanachagua mtu ambaye amechaguliwa kuwa mwanabunge wa taifa, amechaguliwa kuwa seneta, tena yule mtu mmoja amechaguliwa kuwa gavana.
Nous sommes dans quel pays? Apparemment, notre pays a des problèmes. Nous devons nous mettre debout pour dénoncer ces cas et dire carrément qu'effectivement, pour les jours à venir, que notre loi soit revisitée, la loi électorale, et de plus de victoires soit on annule carrément l'institution Sénat, parce que c'est non seulement divorce, comme je l'ai dit, mais aussi inproductif.
Hakieleweki kabisa. Mtu mmoja ana vyeo vine. Tupo katika nchi gani? Nchi yetu kabisa ina ugonjwa, nchi yetu ina ugonjwa. Ni kwa hiyo lazima tushutumu kile kinachoendelea na lazima tubadili katiba ya Kongo, kwa kuwa ni katiba ambayo inaonekana haiwasaidii Wakongomani, kwa kuwa miaka nenda miaka rudi watu wachaguliwa, lakini raia hakuna chochote anachokipata kutoka hawa viongozi.
On ne va pas. Nous applaudissons d'autres gouverneurs qui n'ont rien fait de et puis que là aujourd'hui, ils reviennent encore. C'est vraiment dommage et je ne vois vraiment aucune chance pour que notre pays puisse avancer.
Angalia magavana ambao walimaliza miaka 5 hawakufanya chochote.
Mais je demande au peuple congolais de garder espoir, de dire demain ou après-demain, un Congo nouveau peut tenir toujours fort et que demain ou après-demain, tous ces gens-là qui sont en train d'embrouiller, d'empêcher le peuple congolais être mis à côté.
Nchi haiendelee. Tunataka nchi nzuri, nchi ambayo imeendelea, Kongo iliyo na maendeleo leo au kesho yake. Wote wanaosumbua nchi hii kutokuendelea, wote wafukuzwe mbali.
Tous ces gens-là qui sont en train d'embrouiller, d'empêcher le peuple congolais puissent être mis à côté.
Akayesu Baba ni kiongozi mkuu wa chama Ensemble pour la République mjini Butembo. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tukiachana na uko katika jimbo la Kivu Kaskazini, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika tarafani Moba. Wakaaji waishio pembezoni mwa ziwa Tanganyika tarafani Moba jimboni Tanganyika wameomba kwa serikali pamoja na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada, hasa kuwatafutia sehemu nyingine ya kukaa. Hivyo ni kutokana na ongezeko la maji ya ziwa hilo yanayosababisha nyumba zao kubomoka. Radio Kivu Moba tunajiunga na Isidore Kashulwe kwa mengi zaidi.
Waathirika wa mafuriko kutokana na maji ya mvua na ziwa pwani mwa ziwa Tanganyika eneo hili la Moba wanaomba misaada kwa serikali na kwa mashirika ya kiutu ili kuyakidhi maisha yao. Wakizungumza kwenye vyombo vya habari, wamesema wakati wakielekea kwenye kipindi cha kiangazi wanahitaji misaada ili kuanza ujenzi upya wa makazi. Kwa mfano, katika kijiji cha Kabaya kilioko kaskazini mwa tarafa, wanakijiji wametoa ombi hilo.
Chef de localité Kabaya ndio nikuongea hapa kuhusu na mgini wangu wote unamalizika, hatujui kama tutaenda wapi na hali hii, manyumba inaporomoka mingi sana, karibu hata nyumba 50 50 naishia Afrika. Hii hali inaanza depuis mwezi wa tatu. Serikali tusaidie kwanza, itulete kwanza kia kwanza mabashi hatuna, ni wakati wa mvula huyu. Mabashi watuletee mabashi ya kutusaidia kwanza, tufanye tu kwanza vibanda vya kuikala sehemu sehemu mbalimbali. Atuletee vyakula, malata na maji, yani na masomo nayo inakufa.
Ya kujenga masomo inakuwa ni kujenga binaanguka, kujenga binaanguka. Abo uwezo wa kujenga masomo ya mzuri ya kusema itakuwa siku hakuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna. Serikali nyuma ngwana uwezo mnene, tusaidie kujenga masomo, batoto bazidi kusoma mzuri.
Kutokana na kuporomoka kwa mashule wakati huu ambapo wanafunzi wanaelekea mitihani ya kufunga mwaka wa masomo, mwakilishi wa kitengo cha shule cha EPST Moba ya kwanza amethibitisha kuwa hatua imechukuliwa ili wanafunzi wasichelewe kushiriki mitihani hiyo katika vijiji vilivyoathirika. Kwa mfano, shule la kiprimari Kabwela kwenye kijiji cha Kitumba. Nyuzi Mlendo wa Simplice amesema,
Nous avons connu des catastrophes de l'eau
tumepata majanga ya maji ya mvua, ziwa, maji ya mito imevamia mashule, lakini kama waandaji watoto wao hawateseki kwa kushindwa kuendeleza kwa kumaliza mwaka wa masomo. Naamini kama kuna hatua iliyochukuliwa hivyo watoto hao waendelee kumaliza mwaka wa masomo katika usawa.
à terminer l'année scolaire dans une bonne quiétude. Ces mesures, c'est-à-dire que
Hatua hiyo ni kusema kama kupo pembeni shule nyingine umo ambamo shule imeathirika, wanaweza kurudi haraka na kwenda kusoma katika shule nyingine kisha mchana kati. Ni moja ya hatua, kwa mfano naweza kutaja hapa.
des écoles dans des après-midi, c'est l'une des mesures par exemple que je peux citer ici.
Mtaelewa kwamba mafuriko ya maji ya mvua na ya ziwa Tanganyika yanaendelea kuathiri wakazi wa vijiji kadhaa pwani humo mwa ziwa Tanganyika, eneo hili la Moba mkoani Tanganyika. Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Tumalizie uchambuzi wa habari zetu na uko Kalemie, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Utata unatanda katika baraza vijana jimboni Tanganyika. Hivyo ni kutokana na ofisi mpya kuwataka wale wa ofisi iliyowekwa kwa mpito kuachilia wazifa huo kwa kuwa muda wao umekwisha, kitu ambacho kinaleta mvutano mkubwa kwa sasa. Mengi zaidi anatujia nayo mwanaripota wetu wa uko Kalemie, Olombwe Didier Doctor.
Ofisi hii mpya imekuja na kudai kusimika kazi kamati ya zamani iliyokuwa naiongoza baraza hili la vijana jimboni Tanganyika kwa kuishutumu kujihusisha na masuala ya kisiasa kwa wanamemba wake. Ndani ya kibarua chao kilichokuwa na somo la misi hii kwenye senta ya vijana kupatikana Karta Filtizafe, ofisi hii nyingine mpya inakuwa naeleza kwamba kupitia hatua hii ofisi ya zamani iliyokuwa naongozwa naye Charles Dubois imekuwa naondolewa madarakani pamoja na ile ofisi ya manispaa ya vijana. Akihojiwa na Radio Kivu upande huu wa Kalemie, presidenti wa ofisi la ziada la baraza jimboni la vijana upande huu wa Tanganyika, Charles Dubois, anaeleza kuchukulia hatua iliyokuwa inachukuliwa na baadhi ya vijana kuwa swala la upuuzi mtupu na komedi.
Bon, déclaration ya ba jeune ya Parlement des jeunes. Oui, bien sûr, c'est un mouvement yenye iko membre du Conseil provincial de la jeunesse du Tanganyika, mais ile mouvement haina na pouvoir ya kurévoquer ba membre ya conseil parce que arrêté yenye balievoquer arrêté yenye bajui, parce que kuinterpréter matexte ni paka bale ba juriste wala ba praticien ya droit njo banajua kuinterpréter. Article 8 ya arrêté yenye balievoquer aveuglement inapatia kweli compétence, pouvoir kwa assemblée générale dûment convoquée kwa kuchagua wasimamizi wa vijana au barévoquer que dans les cas sous examen.
Assemblée générale inapasha ikuwe convoquée na mie président wa conseil sur proposition ya ba membre, c'est-à-dire bale benzangu bendiko natumika nabo mu bureau, na tuna statué sur certains points, ce qui n'a pas été fait dans les cas. Donc ni démarche yenye batu bali entreprendre juu ya kutenter kusemer trouble ku mu secteur ya jeunesse pour que ba répondre kuma recommandation ya ba leader babo bekubatuma. Donc je vous exhorte que ile déclaration ni comédie, c'est une déclaration qui n'engage pas la jeunesse parce que l'Assemblée générale inapasha ikuwe 70 sur 100% pour que ikuwe régulière. Donc les 10 jeunes d'un seul mouvement n'engagent pas une assemblée générale. Donc ni comédie ile.
Ikumbushe kwamba kisha masaa 24 tu ya mazungumzo kati ya ofisi la mpito la baraza la vijana wa jimbo la Tanganyika na baadhi ya wagombea kwenye uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika, utata ulikuwa unajitanda kwenye baraza jimboni Tanganyika la vijana. Je, inakuwa ni tatizo la kufia mafaida? Swali kama na hili linahitaji kupata majibu ya uhakika. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kupitia ripoti ya Kiolombwe DJ Doctor, mwanaripota wetu wa huko Kalemie, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote mliotegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Vile vile namshukuru rubani wangu ambaye ni Antoine Malash aliyekuletea uchambuzi huu wa habari. Alikuwa ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.